Ni moja ya tawi tu ambao utayaona leo.
Ndio.
Hawa wanatoka, hili ni tawi la Young Africans kutoka Guangzhou, China.
Hili ni tawi kutoka sehemu gani? Eh?
Hawa ni wanachama wa kikatiba watano kutoka Guangzhou, China ambao wamekuja kuhudhuria mkutano huu. Kwa hiyo leo kuna matawi yamekuja physical na mengine yako visual. Ukiingia pale ndani, tazama skrini yako utaona kuna Minnesota, kuna Japan, kuna Canada, kuna Congo, Lubumbashi. Kwa hiyo hakuna klabu yoyote.
Kwa hii tunaweza tukasema Young Africans Umoja wa Mataifa hapo.
So wanafungua matawi wale watu. Waulize wana tawi linatoka Guangzhou linakuja kwenye mkutano mkuu, wana kadi za wanachama. Sasa hii ndio maana ya mfumo wa mabadiliko. Yaani Young Africans ili ilete ubingwa wa Afrika ilihitaji vitu kama hivi.
Mnawezaje? Manake mtu anaweza akasikia hiyo akaona kama ni kitu chepesi sana. Guangzhou ni mbali sana.
Wakati mnanioji Rwanda niliwaambia mtakuwa mnakutana na surprise nyingi.
Ndio.
Sasa hii ya leo mkaiandike vizuri. Young Africans klabu ya kwanza Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, wanachama wake kutoka duniani kote kuhudhuria mkutano wake mkuu kwa mara ya kwanza tangu klabu hii imeanzishwa miaka 90 iliyopita. Huyu ni mwenyekiti kutoka tawi la Yanga Guangzhou China.
Guangzhou.
Anaitwa Sebastian. Na China tuna matawi mawili, lakini hili ni moja ambalo limekuja physical, lingine litahudhuria visual.
Sebastian.
Sawa eh? Unaweza ukawahoji mwenyewe ukasikia.
Bwana basi ngoja tutie nao maneno.
Mimi sina maneno mengi leo.
Ngoja tutie nao maneno bwana
Sawa mkurugenzi, tuzungumze nao.
Cheza nao maneno.
mwenyekiti, bwana huyu ni mwenyekiti wa tawi la
Tusogee hivi jade jua.
Au usiunguze juani bana, hizi suti pandeni, sogeni kidogo.
Aje mmoja mmoja hivi. Njoo huku, njoo tuanze hapa.
Viongozi sogeni huko. Wajumbe sogeni kidogo, usiunguze na jua.
Mjumbe njoo tuanze kwa huku.
Wasogeze
Bwana Besa Mswaga. Tuanze na mwenyekiti kwa sababu kwa level lazima mwenyekiti aanze kuzungumza kutoka Guangzhou.
Ehe, tuanze na mwenyekiti, sawa. Mwenyekiti azungumze, sawa.
Bwana mwenyekiti Sebastian Kwema.
Kwema.
Bwana karibu sana Tanzania.
Asante sana ndugu zangu.
Ni yao.
Niha niha. Nijashe maminza.
Bwana hapo umetuacha bwana.
Vipo vipo eh?
Aya.
Bwana tunataka tusikie kutoka kwako kwanza furaha yenu baada ya kuweza kuwasili hapa Superdome ambapo unafanyika mkutano mkuu wa mwaka 2025. Unajisikiaje wewe kama mwenyekiti pamoja na wanachama wako kutoka Guangzhou kuja mpaka hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huu?
Kwa kweli tunajisikia raha sana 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 tena, kwa sababu unajua tumetoka masafa marefu. Kwa mfano mimi ndo nimetoa sasa hivi hata nyumbani sijafika, lakini kulingana na ile furaha tulionayo kwa ajili ya mkutano huu, na ni heshima kubwa kwetu kama watu wa Guangzhou na wenzetu ambao waliopo walitamani kuja sana, lakini wakajua kwamba wawakilishi tupo. Hawa ni viongozi watano unawaona wanaotoka katika kamati tendaji ya tawi la Guangzhou China. Kwa hiyo tuna furaha sana kwa kufika. Kwa hiyo mengi na mengineyo tukishakuwa kwenye vikao basi ndo tutajua kwamba ndani ya mkutano yatakayojiri, lakini furaha tunayo.
Wewe shauku yako kama mwenyekiti, kitu gani ambacho labda unatarajia au mnatarajia kukisikia zaidi ambacho kwenu mnaona hichi kina manufaa klabu yenu kama ikiweza kufanya hicho kitu mtazidi kupiga hatua zaidi?
Kwanza sisi tumefurahi kupata wachezaji wapya, maana tulikuwa tumejua kuna wachezaji wameondoka, lakini tumeambiwa kwamba kuna wengine wamekuja bomba zaidi ya wale walioondoka. Kwa hiyo kwenye mkutano tutapata taarifa. Alafu kuna masuala mengi unavyojua, kuna masuala ya uwanja, kuna mikataba mingi tumeingia kwenye makampuni mbalimbali. Kwa hiyo ni furaha kuja kusikiliza klabu yetu imepiga hatua gani, haswa kupata mikataba mikubwa. Yeah.
Ndio, tuzungumze na madam kidogo wetu, tumebalance hapo kidogo.
Amependeza kweli kweli Dede, umemuona lakini vitu vya China havidanganyi.
Hatari wewe. Mkutano mkuu bwana. Madam, geukia kule bwana wa Tanzania wote na Young Africans wakuone.
Angalia kamera. Katibu. Sawa, katibu umependeza sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Madina David Mwaibula, ni katibu wa tawi la Yanga nchini China mjini Guangzhou. Tumekuja kuhudhuria mkutano mkuu wa chama. Kwa kweli tuna furaha sana, tumefurahi sana. Sina mengi zaidi, mwenyekiti wangu kashaongea.
Kutoka China mpaka Tanzania kulikuwa kuna ulazima kiasi gani mpaka kushawishika na kuja kuhudhuria mkutano huu mkuu?
Mapenzi, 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 matokeo mazuri ya chama, kwa hiyo tukashawishika. Yeah.
Matamanio yako ni nini sasa huko ndani?
Kusikia surprise tulizoambiwa. Yeah.
Kidogo kwenye usajili wa msimu huu, kwa namna ambavyo klabu yako imefanya, unajisikiaje? Unazungumziaje usajili huu?
Nimefurahishwa, ndio maana umenivuta kuja kushuhudia na kusikiliza yaya. Sawa.
Usimchoshe katibu Dede.
Katibu tusimchoshe bwana.
Katibu hataki kuzungumza sana.
Basi sisi tunawaacha muende mkasikilize mkutano huo. Mkitoka tunaweza tukazungumza zaidi sasa mara baada ya kusikia, au sio mwenyekiti Sebastian?
Sahihi kabisa, sahihi.
Itabidi tuonane na mwenyekiti baada ya mkutano.
Mwenyekiti mtu bingwa.
Tutaongea mengi baada ya kuwa tumesikiliza, basi tutakuja kuambia tulichokipata, matarajio na matumaini yetu.
Ndio.
Hata tukirudi Guangzhou, basi wenzetu tutaambia bwana, yalikuwa mazuri, tumepata na haya, kwa sababu tunajua sisi kama matawi kuna majukumu tunapewa. Kwa hivyo tukirudi kule tunaenda sasa tumevuna mapya, Ili tutekeleze kwenye matarajio ya wanayanga yanayokuja. Yajayo yanafurahisha.
Shukrani sana. Shukrani.